Unaangalia Juu Media.
Serikali inaagiza kuwabadilisha wakuu wote wa vitengo kwa maana ya idara katika manispaa zote tatu za Zanzibar. Nikisema vitengo kwa maana ya idara, tunazo idara za manunuzi ndani, tuna idara za sheria, tuna idara zinazohusiana na masuala ya utumishi, zote watoke.
Akizungumza katika kikao maalum ofisini kwake, Vuga amesema hatua hiyo ya kuondolewa na kusimamishwa kazi kwa wasimamizi hao ni kutokana na serikali kutoridhishwa na hali ya usafi ya mji na upotevu wa mapato katika mabaraza ya miji.
Serikali inaagiza manispaa ya Mjini, manispaa ya Magharibi A, manispaa ya Magharibi B kuwachukulia hatua za kinidhamu wasimamizi wote wa usafi katika manispaa, wasimamizi wote wakuu wa usafi katika manispaa zote tatu, kwa maana ya kuwaondoa katika maeneo hayo na wengine kuwasimamisha kazi. Serikali inaagiza kupitia manispaa zote kuwaondoa wajumbe ambao ama watendaji ambao wanahusika na utoaji wa vibali vya ujenzi katika manispaa zetu tatu na kuteua watu wengine.
Agizo jingine la serikali ni kuondolewa waendesha bodaboda katika maeneo ya Michenzani na kuhamishiwa eneo la maegesho maduka mapya Darajani Soko, sambamba na kuhamishiwa katika soko la Welezo wafanyabiashara ndogondogo wa maeneo ya Michenzani na Mwembetanga.
Serikali inakuagiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini na Mkurugenzi wa Manispaa ya Mjini kwa kushirikiana na viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo kupiga marufuku na kutekeleza pamoja na kusimamia marufuku hii ya kuweka bodaboda katika eneo la nyumba za Michenzani na wafanyabiashara katika maeneo yasiyoruhusiwa katika maeneo ya Mwembetanga, Tobo la Pili kwa maana ya Michenzani, na maeneo jirani na maeneo hayo. Badala yake vijana wetu hao, na ndio maana tumeita uongozi wao, wapatiwa sehemu mbele ya maegesho iliyokuweko Darajani Bazar, kwa maana ya Darajani mbele ya maegesho iliyojengwa mpya ya Darajani Bazar, na wale wafanya biashara ambao wanaweka nguo ama bidhaa nyingine katika maeneo hayo waelekezwe kwenda katika soko letu la Kibanda Maiti ama soko letu la Makufuli ama kwa lugha iliyozoeleka soko la Welezo. Na nitolea maelezo kwa sababu wako wengine wanaweza wasielewe tunachokisema. Maeneo hayo niliyoyataja ni marufuku, ukiacha wale ambao wanatumia nyumba zao, kwa maana wametoa milango ya maduka, ile ni nyumba yake. Lakini masuala ya kuning'iniza nguo katika maeneo yale, masuala ya kupanga biashara juu ya meza ama shughuli nyingine zozote katika maeneo hayo niliyoyataja, marufuku. Na bahati nzuri hatukuweka marufuku ya kutokuonesha wapi pa kuelekea. Tumeweka marufuku, dhambi itakuwa kubwa kutokuonesha mahala pa kwenda, lakini tumeshaoneshana mahala pa kwenda, lazima tuende huko.
Aidha, Waziri Masudi ameagiza kwa kamati za ulinzi na usalama za wilaya kusimamia operesheni maalum za kupambana na kuwadhibiti wahalifu wanaoendesha vitendo vya uporaji na kuwajeruhi wananchi wasio na hatia. Katika kikao hicho kilichowashirikisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa manispaa, mabaraza ya miji na wenyeviti waendesha bodaboda na wafanya biashara ndogondogo, Waziri Masudi ameeleza kuwa hatua zilizochukuliwa na serikali zimelenga kuimarisha hali ya usafi na usalama katika nchi. Naye mkuu wa mkoa Mjini Magharibi ambaye anakaimu mkoa wa Kusini na Kaskazini Unguja, Idrisa Kitwana Mustafa amepongeza hatua ya serikali ya kuongeza nguvu katika suala la usafi kwa kuratibiwa na idara maalum za SMZ.
Na maelekezo uliotupa Mheshimiwa, kama juzi Hili umeliwahi, lakini nilikuwa nataka nije nikuombe. Nilimwita mkuu wa wilaya nikataka, mheshimiwa, hebu tuende tukabadilishe sheria, utusaidie kwamba manispaa wanapofanya uzembe wilaya iwe inaweza kutake action, hasa kwenye suala la kutoa hizi adhabu. Mheshimiwa, inasikitisha sana, mimi natembea sana kwa miguu kuangalia haya maeneo. Unakuta maeneo mjini panauzwa madafu barabarani, kuna keri zimetoa vibuno barabarani zinafika 30. Sasa sisi watu wa hesabu tunasema ile nikiichukua 100,000 na ile 100,000 nikitengeneza zizi la kuchukua hizi keri nikaziweka zote, akuja kuchukua mtu anatoa 200,000 fine. Hivi mkoa huu mimi sijapata walkway mpya za kutengeneza kupitia pesa za adhabu. Mheshimiwa Waziri, pamoja na yale lakini tukuombe ikiwezekana na hili nalo zile sheria zetu tuziangalie, kwa sababu wakati mwingine nazo mtu kuna watu wengine ukiwapa adhabu ya zile zilizopo anaweza akakufanyia kiburi, akakwambia hizi nalipa kabisa.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.